Sasa ni uchumba unamuelezea ya kwamba
Lazima nikunywe mimi Joseph,
na ile amri alikuwa ametoa ya watu wasikunywe pombe. Wewe
wachane hiyo amri, wachane amri.
Joseph Wycliffe Rotich, naibu chifu, alinaswa kwenye kanda ya video.
Tafadhali usijaribu kuondoka.
Alikuwa mlevi chakari. Alifanya hivyo wakati wa ziara ya rais katika kaunti ya Nakuru.
Leo nimekuja hapa nikaambiwa tunakuja hapa sijui Uhuru Kenyatta anakuja.
Sasa kumbe hata ulikuwa unajua tangu jana ati anakuja.
Yes.
Kumbe alikuwa akijichongea na matokeo.
Na kwa sababu hiyo huyu assistant chief tumemwachisha kazi mara moja, iwe funzo kwa wale wengine ambao wamepewa majukumu ya kufanya kazi, lakini wakifika huko kwa vijiji na kwa vitongoji, kwa malokesheni yao, wanafanya kinyume ya sheria.
Rotich pia atafikishwa mahakamani kwa madai ya kutopiga vita pombe isiyoruhusiwa katika eneo lake na kwamba alikuwa amekiri kuwa alikuwa amebugia.
Ametuambia yeye hakuwa hata amekunywa mingi, isipokuwa alikuwa ameenda kutoa lock. Chifu mwenyewe, mimi sikuwa najua maana ya lock.
Rotich aliwahi kuhudumu kwenye kikosi cha jeshi na pia afisa wa GSU kati ya mwaka 1977 na mwaka 1991 kabla ya kuacha kazi.
Rudishie uniform.
Katibu mkuu katika wizara ya mambo ya ndani Karanja Kibicho wiki jana alifuta kazi machifu watano kaunti ya Kirinyaga kwa kukosa kutekeleza majukumu yao ya kukabiliana na pombe haramu.
Sasa hakuna kubembelezana.
Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.